KEVOO ni aje?
Fresh madam, kwema?
Kwema za wewe.
Fresh kabisa.
Naona tabasamu mujarabu.
Bwana, unajua kuna raha ya kuwa shabiki na kuna raha ya kuwa shabiki wa Yanga. Ukifanya vizuri timu yako inakupa appreciation. Kama hivi unaona nimekula appreciation, nasubiri sasa matukio mengine ya klabu yangu yanayofuata.
Hongera.
Kuna watu wakija kwenye AGM, Annual General Meeting, wanadanganywa. Mafanikio, tumefungua channel ya WhatsApp, mafanikio mwenyekiti alifika sehemu fulani, lakini Yanga unaambiwa tulishindania makombe, makombe haya hapa. Msimu ulioisha bajeti yetu ilikuwa hii, faida iliyobaki hii hapa. Yaani vitu vinajieleza tofauti na timu nyingine. Tofautisha quality, standard na levels. Sisi tushafika level kubwa kweli kweli. Kwa mfano pale nje mtu alikuwa ananiuliza, Simba ameshamtambulisha Mbosso, nyie mmemleta Zuchu, hii wiki kazi ipo. Nikamwambiaje, wote wanaweza wakawa ni wasanii wazuri, lakini msanii gani ana kazi kubwa? Nikamwambia msanii mwenye kazi kubwa ni Mbosso. Zuchu akija Yanga Day, tumeshakata tiketi, tumeshinda makombe, mkutano mkuu umefana, akisema tu wananchi, majukwani tunalipuka wote. Sasa huyu Mbosso msanii mzuri kweli, je, anaenda kuburudisha kina nani? Jukwani unakutana na kina Kisugu wana stress za miaka 4. Unakutana na kina GB 64 hawamtaki mwenyekiti. Unakutana na kina KM Ziwanda hauelewi anataka nini kwenye haya maisha. Kwa hiyo Mbosso anaweza akawa ni msanii mzuri, lakini anaenda kuburudisha kina nani? Yanga sasa hizi ukituburudisha sisi tuna mafanikio, utatueleza kitu gani? Kwa hiyo tegemea kuona big big performance kutoka kwa Zuhura Zuchu aka. Kwa hiyo sisi tunatamba na tuzo. Nitatoa ratiba ya tuzo, paredi ya tuzo.
Kevo. Inatembezwa
Kwanza hii tuzo nitakuwa ifike, iwasili nyumbani, ilale, ipumzike.
leo hiyo.
Ratiba yote ya tuzo nitakuja kuambia.
Okay. Tuzo ambayo umeipata hii leo kutoka kwenye klabu yako Wananchi Young Africans inakupa nguvu gani kuendelea kuhamasisha mashabiki walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa kuelekea siku ya kilele cha siku ya Mwananchi?
Inazidi kunihamasisha na kuendelea kuhamasisha wenzangu waendelee kukata tiketi ili klabu yetu ifanikiwe. Leo tumeona hapa bajeti ilivyokuwa inasomwa na makamu wa rais Arafat Haji. Hii timu inahitaji hela. Just assume fedha ambazo zitakwenda kutumika msimu huu mpya bado zimelesi zaidi ya bilioni 12. Sio hela ndogo hizo, ni hela nyingi. Kwa hiyo the more tunavyozidi kulipa kadi zetu za wanachama, tunavyozidi kujisajili kuwa wananchi, ndio tunapoelekea mafanikio ya timu yetu. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio kiu yetu kubwa na ndio kiu ambayo natamani kuondoka nayo kwenda kuhamasisha wenzangu ili kuweza kufanikiwa kwa msimu unaokuja.
Shabiki wa timu yenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 100.
Bilioni 100 ukibisha, je, ulikuwepo? Kwa sababu nimeona watu wachambuzi wanaanza kubisha mitandaoni. Wewe unabisha bilioni 1, sijui milioni 1, bilioni 10, bilioni 100, unabisha, ulikuwepo wakati wa evaluation? Yanga inaendana na hizo thamani ambazo tumetoka kuzisikia kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo sio tu hiyo, nimeona pia watu wanabisha kuhusu swala la Mzize, walikuwepo wakati ofa inakuja. Kwa hiyo nadhani Yanga tunaendelea kufanya makubwa kila kukicha na inshallah tutaendelea kufanya makubwa.
Mapato na matumizi ya msimu uliopita 24 25 yamewekwa hadharani. Kuna namna mmeona kama mmedhulumiwa ama kila kitu kiko sawa?
Sisi tu kwa upande wetu sisi tumeridhika na tumeyapokea kama yalivyo, na inshallah mwakani tunataka kuona yanazidi kukua, kukua na kukua.
Okay. Mnaanza msimu tayari mkiwa na kikombe kimoja mlichochukua pale nchini Rwanda dhidi ya Rayon Sports. Mnaelekea kwenye ngao ya jamii. Unaamini pia mnakwenda kuchukua ngao ya jamii?
Ngao ya jamii tutabeba, ligi kuu ya NBC tutabeba, kombe la CRDB tutabeba na mengine mengine tunaoshiriki tutabeba. Tumeanza kubeba kule Rwanda, inshallah mengine yanakuja.
Mbali na tunapiga kichwani, nataka kusikia kwako KEVOO, unawaambia nini watani kuelekea Septemba 16?
Tunapiga kichwani. Nimeona vilio ni vingi. Mwingine hajui kichwa kipi, mwingine anauliza sije tutapiga wapi, wengine mpaka wameanza kujifanya wanakula kula karanga.
Okay.
Jibu la haya maswali yote ya tunapiga kichwani lipo tarehe 16.
Ni kweli jezi zimedorora
Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu GSM ndo ameongoza kwenye mauzo kuliko yule nani mbunifu wao ambaye mimi sijui jina lake.
na wamewapiga gepu?
Kwanza wamesusa jezi zao. Jezi nyeupe pale mpaka wanauza 32,000 lakini watu hawanunui. Yanga sisi utamaduni wetu tunavaa jezi. Yaani Yanga, umeona hii nguo ulioivaa? Ukiitia lebo ya Yanga, ukaitia lebo ya mdhamini wetu GSM, kwetu ni jezi nzuri. Yaani bila kuanza kudoubt. Tofauti na Simba watataka sijui kola ikae hivi, hii ikae hivi, sijui mikono iwe hivi, kola sijui ifanye hivi. Sisi Yanga tunapoona brand ya Yanga kwenye merchandise, sisi tunavaa. Sasa hilo swala sijui mimi nimekwambia jezi mbaya, jezi nzuri, ni mfamaji aishi kutapatapa. Umeona kwanza ile bodi yao wanavyoihangaisha. Yaani ile bodi kuna kipindi itafika. Yaani unajua hawa watu mpaka waje wakae kwenye mfumo Kwanza sisi tunachukua ubingwa mara 10 mfululizo back to back. Sasa hizi back to back 10 mfululizo mpaka zije ziishe. Ile bodi mpaka itaingiza kina GB, kina mzee wa saluti. Kuna siku utaona ile KMziwanda ni mwenyekiti wa bodi. Watu wamerudishwa Babra wanaona kama tayari ni ubingwa. Mara ya mwisho wanakosa ubingwa sio alikuwa Babra kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo sioni kama kuna jipya. Yaani pishi linaweza likawa tofauti, mchele ni ule ule. Huu ukawa wali, ili likawa pilau. Ni ile bodi, ni mihangaiko. Magori alikuwepo, tumeona Magori mpaka alienda kukagua uwanja wa kwa Mkapa, akiforce kafu wahamishe mechi kuitoa Zanzibar wailete kwa Mkapa, lakini aliangukia hoho. Sasa misi only option ya wao kufanikiwa ni wende wakalie na kusaga meno Tabora kwenye kaburi la Anspop. Anspop ndo mtu peke yake naona anaweza akawatoa kwenye hivi vilio, lakini hawa kina Magori, sijui hawa kina Nkwabi, sijui kina nani hawa, nimeona sasa hizi zimu ilikujualo alikuli likakwisha, ameamua kuwapa kijiti watu wengine.
Rais alizungumza swala la kumbakisha Clement Francis Mzize kwenye klabu ya Wananchi Young Africans na kusema msimu ujao atakuwa amebakisha msimu mmoja na hapo huenda wakazungumza biashara. Lakini kwenye mitandao ya kijamii tayari wameshaanza kubeza kwamba mmembakisha mkiamini kwamba kupitia Clement Mzize mnakwenda kupata ubingwa wa kimataifa, mmedorora.
Yanga tuna wachezaji wengi. Hamjamuona Mohamed Doumbia, what a player. Hamjamuona Lassine Kouma, what a player. Mjamuona huyo Pacome Zouzoua wa namba 10, kwa sababu kuna Pacome wa namba 26 kipaji na kuna Pacome Zouzoua wa namba 10. Sasa sisi kumbakisha Clement Mzize ni kuacha X factors nyingi. Wote mmekuwa mashahidi. Kila siku tunasikia Fadlu anasema timu anayo sawa, lakini hana X factors. Sasa Clement Mzize ni X factor. Sasa unapombakisha X factor utasema unamtegemea huyo huyo mmoja. Pacome Zouzoua ni X factor, Celestine Ecua ni X factor, Mohamed Doumbia ni X factor. Watu wanamtafuta X factor kwenye timu yao, sisi tuna X factor zaidi ya wawili, watatu mpaka wanne. Kwa hiyo sijui unanielewa, X factors tunao wengi vibaya mno.
Usajili upi ambao umekuvutia zaidi kwenye kikosi chako?
Usajili ambao umenivutia kuliko wote ni usajili wa Mohamed Doumbia.
Kwa nini?
What a player. Sasa mchezaji ana experience kubwa, mchezaji mkubwa amekuja Tanzania na profile kubwa. Kwa nini nisiwe afraid kuendelea kutamani kuwa naye? Kwa kwangu mimi usajili mkubwa kuliko yote ni wa Mohamed Doumbia. Lassine good, Celestine Ecua good, Abdul Nasir good, Offen Chikola good, lakini kwangu mimi Mohamed Doumbia ndo next MVP kwenye ligi yetu. Hii unataka hii utaki, ndo next MVP kwenye ligi yetu.
Unaamini kwa usajili ambao umefanywa na wachezaji waliokuwepo kimataifa sasa mnakwenda kuvuka ile hatua ya robo finali?
Kwa bajeti ya leo niliyoisikia, kwa mipangilio ya leo niliyoisikia, kama tutafeli sana labda nusu finali, lakini naiona finali kwa bajeti hii niliyoisikia. Kwa wachezaji hawa leo tuletea Engineer Hersi, naiona finali ya CAF Champions League, naiona Young Africans ikiwa chini ya National Ahli kwenye rank za FIFA.
Wewe
Sijasema ni tano bora au ni ngapi, namuona Young Africans akitoka National Ahli anafuata Young Africans, kwa sababu vikosi vyenye thamani bora barani Afrika, Al Ahly kikosi chao kina thamani sijui ya shilingi ngapi, inafuatia timu ya Yanga.
anafuata Yanga.
Thamani ambayo amehitaja leo Engineer Hersi inaendana na ukubwa wa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo tegemea makubwa sana kwenye msimu huu, kama sio nusu finali, finali. Kama Pyramid wamefika finali, wewe sisi Young Africans tutashinda. Tuliteleza msimu jana, msimu huu hatutakubali kuteleza. Muungwana akiteleza anaanguka, anajikunyata, anaendelea kusogea mbele. Afi, yani ukiona tu mtu ambaye amekata tamaa, shujaa akati tamaa. Tulianguka kwenye makundi msimu huu, anguko letu linaweza likawa finali au nusu finali. Hatufeli mara mbili. Wazungu hawakukosea kusema the last mistake it's the best teacher of your life. Ile mistake ya mwaka jana ni mwalimu mzuri kuelekea msimu huu.
Mimi nikushukuru, usiache kutupa ratiba ya paredi ya tuzo.
Ratiba yetu ya tuzo tutaitoa kupitia peji yetu kwenye peji mbili, peji ya Yanga Influencer kwenye tuzo ya Yanga Influencer na peji ya wakali wa VIPB tutawapa ruti. Na uzuri hizi tuzo zitaandamana pamoja kwa sababu influencer ni kikundi na cha hamasa na ushangiliaji cha Yanga, ambacho wao wana kikundi wa hamasa na ushangiliaji ni wanachama wa wakali wa VIPB. Sijui unanielewa? Kwa hii tunasema ni 2 in 1.
Nimekuelewa. Okay. Shukran.
Shukrani sana.